Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Mimi leo nimeamua tu kukutembeza huku kwenye page yake ya Instagram tuweze kuona ni kitu gani kinachoendelea. Mbona Kajala yuko kimya wakati kuna vitu vinavyoendelea mitandaoni kuhusu yeye? Mbona Kajala yuko kimya, hataki kumjibu Harmonize chochote, wakati Harmonize analia na kusaga meno kwamba alimhitaji Kajala, lakini Kajala kuna nini kinachoendelea kwake? Mbona yuko kimya? So nikasema wacha tupiteko kama ambavyo tulipita kwa Brianna jana kwenye page yake. So nikasema wacha leo nikupitisha pia kwa Kajala. Tumeona ujumbe wake wa kwanza ambao aliweza kuandika, nimetoka kuletea. Anasema mood want to say a lot of things but never mind, kwamba mood yake bwana ni kwamba anataka kuongea vitu vingi sana, anataka kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea, lakini msijali. Unaona, sasa mimi nikawa nimereretisha kwamba wenda kuhusiana na hivi vitu kwamba anataka kuzungumza mambo mengi, lakini wacha akae kimya. Kajala bwana hajakomea hapo, amekuja tena na kuposti video ambayo inamuonesha akiwa ameposti hapa video ambayo inamuonesha akiwa gym, na hii video anageuka geuka nyuma, anatikisa tikisa kidogo WOWOWO, anatikisa tikisa kiuno. Sasa mimi nilivyoangalia tu hivi, manake nikasema huyu sasa hiki, unaona Kajala anavyo, yani amegeuka fulani hivi nyuma, alafu akamtegea WOWOWO, akamtegea sijui ndo Harmonize akamtegea WOWOWO, alafu akaanza kulitikisa. Mimi ndo nikakumbuka yale kwamba ana kasura ka upole, shape sijui nini nini nini, unajua zile. Tena ni mtu wa gym gym, shape yake ndo nanipa wazimzimu. Kwa hiyo maana yake nikakumbuka huo wimbo, alafu nikaangalia Kajala bwana anavyolingisha shape. Maana yake anasema utakoma. Utakoma. Hebu tuangalie jamani hiyo video hapa ambayo imeweza kupostiwa, ili nikiwa naongea basi tunakuwa wote pamoja. So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, manake unaweza kuona hapo Kajala anamlingishia Harmonize, anamwambia utakoma, ndo hulipati tena, ndo ile shepu yake ndo nanipa wazimzimu. Tena ni mtu wa gym gym, shepu ndo inanipa wazimzimu, na kasura nikapole. Au sio? Haya bwana. So Harmonize anateseka sana akiliona shape la Kajala. Sasa sema mwenyewe jamani. Kwa Harmonize anateseka sana anapoliona shape la Kajala, mwenyewe anapagawa, ndo anazidi kabisa kuandika, "Hi Frida, take me back. I love you Frida. Frida, Frida, I love you." Unajua zile akiona shape na nini, dada fulani hivi ambaye anapiga gym kweli kweli. So mdada huyu inavyoonekana ni kwamba ni mtu ambaye hajali, yani nimemkubali sana. Yani ni mtu ambaye anaonekana hajali. Kwa hivi vitu vinavyoendelea vyote mitandaoni, yeye yuko busy na gym. Unaweza ukaona sasa. Vyote vinavyoendelea mitandaoni yeye ni kama vile haoni, yani yuko very busy na gym. Kweli Kajala? Kweli kabisa Kajala? Haumuoni kabisa Harmonize akilalamika? Sasa. Haya bwana. Sawa bwana. Tusome some kidogo comment za watu hapa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba jamani, Kajala hebu sema chochote bwana kuhusu bango. Tanzania tunateseka sana na bango. Ongea kaza kwamba kaa jamani, hatulali walai. Tunataka kauli ya Kajala kuhusu bango. Ndio hivyo, Kajala hataki kusema chochote jamani. Kajala yuko busy na maisha yake, kama ambavyo nilikwisha kuambia kwamba Kajala Huenda tena atake kurudi tena kwenye maisha ambayo yalimletea shida. Unajua Kajala baada tu ya kuingia kwa Harmonize, kwa na mahusiano na Harmonize, yani hicho kipindi hicho ndio mambo kwake alianza kuharibika sana na familia yake kuchafuka na nini, unajua zile. Ndio haya mambo ya hizi mataa, yakaja mambo ya Rayvanny na mtoto, kaja mambo ya Hamisa mle mle, Kajala mambo picha za utupu, unajua zile, yani hawajakaa sawa, akampeleka Rayvanny polisi, hawajakaa sawa, Harmonize akawapeleka wenyewe polisi, yani mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo nenda Kajala pia anaogopa situation kama hizo kwamba ni kweli nilienjoy penzi lakini niliteseka sana. Harmonize ana care, anajali, lakini kwa hicho kipindi tu kifupi ambacho nimekuwa naye nilienjoy, lakini pia nilipigwa na tukio zito ambalo anaogopa tena kurudi tena, unajua zile ya kama mwanamke ambaye anahangaika kwa namna moja au nyingine kutengeneza respect kwa kwake pamoja na kwa mtoto wake, so lazima awe makini sana na hao mastaa. Lazima awe makini sana na hao mastaa, hasa mtu kama Harmonize ambaye alikuwa na mwanamke ameachana naye siku mbili tu, leo unasema kwamba nimekumisi sana Kajala. Kila mmoja kwenye genge anajua siku na furaha kwa sababu nimekumisi sana. Nataka kuaminisha nini? Kwamba Brianna ulipokuwa naye yeye alikuwa nini yani? Kama kila mmoja kwenye genge anajua hauna furaha siku zote za maisha yako toka umeachana na Kajala, Brianna alifuata nini kwenye maisha yako? Unaweza kuona. So watu wanasema kwamba light kama pia labda let's say Harmonize alikuwa na Brianna kwa sababu tu ya kutuliza hisia zake za kimwili na nini. So baada ya kuwa amemwacha Brianna akarudi kwao Australia, basi angekaa japo kwa mwaka hata mzima, kwa miezi hata sita, ili watu wakasahau kabisa, wakasema Harmonize kashaachana na Brianna. Lakini ndio hivyo, karudi tu, hata siku mbili hazijaisha tayari umeshaanza kusema kwamba nimekumisi Kajala, wewe bila wewe mimi siwezi, nimekuwa sina furaha siku zote. Watu wanaona anazuga huyu, naona watu wanasema anazuga huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani Kajala ni mwanamke ambaye yuko perfect sana. Alafu pia akiona kwamba wewe unataka kumtumia ili kupata faida fulani kwenye biashara yako ya muziki au kwenye biashara yako aina yoyote, basi ni mwanamke ambaye si mwepesi wa kureact mpaka sasa aone kwamba this is too much, unajua zile yeah, this is too much. Wengine pia wanasema eti Kajala kukaa kimya inamfanya tuamini kwamba huenda wamesharudiana, au huenda yuko anamfikiria, au huenda anapenda hiki ambacho kinaendelea. Ndio maana ya kukaa kimya, kwamba why ukae kimya kama unajua unachafuliwa. Kwa kila mmoja jamani anasema lake, yani mambo ni mazito, mambo ni moto. Mambo ni mazito, mambo ni moto. Sasa kwamba da Kajala Masanja si tunakukubali sana, kwa sababu kwamba Kajala endelea kukaa kimya hivyo hivyo, maana ukisema utampa kiki, bora tu ukae kimya. Haya bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu mawili matatu. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.